Kukutana na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Kwingineko, taarifa ifuatayo ni kuhusu kero la utumizi wa mihadarati haswa katika kaunti ya Kwale, ambapo familia moja inasimulia masaibu yaliyowapata haswa baada ya kaka watatu kuwa waraibu wa dawa za kulevya aina ya heroin na ambazo zimesababisha kifo cha mmoja wao. Tobias Chanji anasimulia.
Hapa sipo Kilingeni, ila maskani ya waraibu wa dawa za kulevya aina ya heroin. Wameketi sako kwa bako, sio kusubiri kitoweo cha mlo, bali wamejumuika katika uraibu wao wa kila siku wa kutumia mihadarati. Kunao wa kuvuta na kunao wa kujidunga sindano kama inavyoonekana hapa. Ni maisha ambayo familia ya mzee Ali Hamisi imekumbana nayo. Ni mwezi jana tu ambapo alimzika mwanaye aliyefariki kutokana na kutumia dawa hizi kupita kiasi. Na si marehemu tu anayemkosesha usingizi, bali wanawe wengine wawili ambao ni waraibu.
Nilikuwa niko na nyumba zangu mbili. Moja ilikuwa ni naishi mimi mwenyewe self container, ambayo ilikuwa iko na kiwanja cha eka 1.5. Haya, na gari, nilikuwa na gari mbili. Haya, nikawa tena na biashara, nikachukua biashara ambayo ilikuwa ni klabu inaitwa Ibiza.
Ali alikuwa na wachumba takriban wanne wa kizungu kwa wakati mmoja, kama anavyotuonyesha kwenye picha hizi. Akiwa nao amepata kutembelea nchi za ughaibuni, na kwake pesa ikawa si shida, ila matumizi yake ikawa ndiyo ngoma.
Azikawa wale wanyanya, kila mmoja leo nikimpiga huu Kiswahili, ona, na ampiga huu Kiswahili ananiletea kama 50,000.
Kwa wachumba hao wote aliweza kumwoa mmoja, na waliyependana kama chanda na pete hadi pale ilipotambulikana kuwa Ali ni mraibu wa dawa za kulevya.
Hao wanyanya sasa, mmoja yule mwenye alikuwa akiniletea pesa akaja akadee vile yule alivyokufa, na hao wengine ni wale ambao waleti ile pesa nyuma, ikileta ni kidogo, na pia nao nimeanza ku lose contact na wao.
Sasa Ali unayekutana naye siye yule mtajika, bali mchochole, huku picha hizi zikiwa kumbukizi tu za jinsi mihadarati huweza kuzima ndoto ya wengi ya maishani. Hussein Gumbo ni kakake mdogo, japo alianza uraibu huu mapema akiwa shuleni na hata kuwa miongoni mwa waraibu wa kwanza wanaojidunga.
Nilikuwa tukivuta masigara wakati niko class 8. Nilivyokuwa niko class 8, sasa mzazi wangu alikuwa ajui, nilikuwa nikifanya siri, kafanya siri, lakini ndugu yangu alikuwa yuko na pesa, ikawa kile nikija nyumbani namsumbua, namwambia nimetumwa, nataka kitu fulani, akinipa pesa naenda kununua mihadarati.
Karibu na familia hii ni mwanadada Fatuma Shuga ambaye amevunja ndoa yake na hata kuwapoteza wanawe baada ya kushindwa kujikwamua kwenye lindi la dawa.
Nilikuwa nimezaa watoto watatu, lakini wawili wakapita, kabaki na mmoja.
Hawa ni miongoni tu mwa waraibu wengi ambao wameanza kutumia dawa za methadone ili kukata makali ya heroin. Wanakutana katika kituo hiki cha urekebishaji tabia cha Teens Watch kwa mlo wa bure kabla ya kupiga kiguu na njia hadi kliniki ya methadone. Mkurugenzi wa kituo hiki hata hivyo anasema kuwa kumekuwa na ongezeko la visa vya waraibu hawa kupoteza uhai.
Hivi sasa naongea, nafikiri siku 2, 3, 4 tumefanya mazishi tofauti ya vijana wetu ambao bahati mbaya wameaga dunia mlangoni tu mwa methadone.
Daktari Sirengo Martin ambaye anafanya kazi na mradi wa kitaifa wa kuzuia uenezaji wa ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa ama NASCOP anasema kuwa maombi yake ni kwa kliniki hii kupanuliwa ili iwahudumie waathiriwa zaidi.
And looking at the numbers of drug users in this county, which I'm told is well above 4,000, over time, The number of people who come here to seek for these services will outgrow this facility.
Japo watumizi wa dawa za kulevya wanafurahikia ujio wa dawa za methadone kwa kuwa utapunguza makali ya utumizi wa dawa. Kilichosalia sasa ni kudhibiti ulanguzi wa dawa za kulevya. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada. Kuna mmoja hapa anasema tuna watch tukiwa Kangemi na gotea kila anayetazama.